Haji si mzungu.
Haji kafuta picha, kaacha mbili, lakini bibie kafuta picha zote.
Bibi kafuta zote na jina pia kabadilisha.
Alikuwa anajiita Rushaina El Bugatti.
El Bugatti katoa hela babake mzazi.
Sasa hivi anajiita Rushaina jina la babake mbele. Alafu kingine kuna sehemu kuna watu walioposti bibie kaenda kucomment, futa hiyo picha haraka sana.
Sasa yote ya nini? Kwa hiyo akajizatiti. Yaani ni kawaida yake. Yaani hiyo kutoa lugha za hivyo sio maneno mageni kwake.
Ndio nakuuliza, yeye ni kwa wewe ulivyokuwa unamuona Rushaina pamoja na kaka alivyokuwa anatuaminisha, wewe unamuona udada alikuwa na mahaba.
Hakuna penzi. Hakuna penzi. Kwanza alikuja ghafla kama chafya kwenye familia. Dida. Alikuja tu ghafla vup. Tukamwona assistant huyu hapa kapelekwa mbuga za wanyama, assistant huyu hapa mara kaipo huko kwenye starehe, assistant huyu hapa mara bu kaolewa. Shoga yake mkubwa alikuwa Hamisa Mobeto, kagombana naye. Haongei saizi.
Wewe Rushaina.
Alikuwa ni kama ile fans wa Hamisa. Shabiki.
Usiniambie bwana. Kwa wamegombana waongee.
Haongei. Kumbuka hapo kesho kutwa ndio kwa mambo ya single, anaandaliwa single. Sasa single si kwa wewe mzoefu, single maana yake nini? Kufundwa.
Hiyo itakuwa dabo. Anafundwa nini?
Oh la la.
Hapo unafundwa nini ndugu yangu?
Kufundwa, alikuwa anafundwa.
Unafundwa nini ushakimbia na passport? Hapo kuna mfundo upi tena? Tumekukuta hoteli saa 2.
Jamani.
Tumekutoa hotelini saa 2, unataka kufunda nini?
Tunafundana nini? Tuanzie hapo.
Watu walikuwa wanasema udada anafuata stanti.
Ndio. Tunanukuu maneno, tunanukuu vitendo. Vitendo vyako mwenyewe ndio vinasababisha sisi tutoe maneno. Maana usikana bwana. Mbona bibi mkubwa hana hizo mambo? Mbona katulia tu karidhika?
Bi mkubwa katulia sana.
Katulia, na ndio maana sasa Huba naye kule hataki kutulia, bwana anataka mtu mwenye kashikashi.
Kashikashi za nini ndo hao wenyewe makashikashi ndo kama hao wanaondoka na passport mapema asubuhi muone.
Basi kaka Haji tumpe. Ndio tumpe Gigimane kama anataka kashikashi. Hajaolewa, usingo.
Hapo mtihani kidogo.
Tumpe Gigi, sina anataka kashikashi.
Mtihani.
Mpaka mama mzazi anafikia hatua ile pale kweli. Kuna mahaba hapo kweli? Unadondoka mtu aje kukuhudumia. Tunavyompenda sisi semaji letu kiukweli, nani atatupa burudani?
Rushaina wenzako wanaondokaga kwenye ndoa zao kwa maana. Lakini wewe uliondoka nao kubwa kuliko.
Kubwa sana, kapitiliza.
Umenielewa eh? Yaani umetuonyesha kwamba kumbe wewe nikikuchukua nikikupeleka Marekani unaweza ukaniacha muda wowote.
Kama ni ugali imetoka bokoboko. Na muda wote, wakati wote.
Kumbe naweza nikakuchukua kidogo, unaweza ukaenda kulala hoteli nyingine, mimi mume wako sijui.
Hiyo Dubai tu. Yule ndo ukimpeleka Marekani atatafuta mpaka nyumba ya Chris Brown ilipo. Utakuta getini.
Orara.
Maana yuko fast kwa kila kitu. 4G.
Sasa single tunaifanya vipi?
Single inafanyiwa wapi? Na shughuli ndo kama mambo heka heka kama hayo.
Single najua ni mle mtu unasingwa, unaelezwa mambo ya ndoa, ushakimbia na passport. Ushalala hotel 5 star. Tunakufunda nini?
Unafundwa kitu gani wewe? Basi turudishe michango yao.
Kuna mchango ulichangishwa?
Si magrupu yapo ya single.
El Bugatti, El Bugatti. Kakangu, haya ndo maisha.
Ndio maisha na ndio ndoa. Misukosuko ya ndoa hakosekaniki. Utulie tu. Lakini ndio anampenda.
Kuna siku alifanywa interview akaambiwaje, unaonaje ukewenza? Yani ukewenza bwana.
Yeye huyo mke mdogo sasa wa Haji Manara.
Mke mdogo, ukewenza bwana, yani mimi nakwambia yani hapana ise. Yani akiwa anakuaga anaenda kulala kwa mwenzio pale ndo roho inatatalika kama bisi ziko jikoni.
Roho inatatalika kama bisi.
Sawa. Kumbe ndo kaenda kulala 5 star.
Na kakaji alitulia. Alitulia kabisa, alijua na wake zake, na tulimwamini kakaji kwa sababu alikuwa proud na wake zake. Hii kosa, unajua kupostiana, mimi namlaumu kakaji kitu kimoja Dida.
Na kingine sio kuwa posti.
Kuwaposti, kwa nini unawaposti?
Juma, ngoja nikwambie.
Yule alikuwa anapenda kupostiwa Dida.
Juma, ngoja nikwambie, hata mimi sasa hivi nikiwa niko open na vitu vyangu, unamposti mtu wako anaenda comment uda.
Kwenye peji za umbea mama zote anaenda kucomment. Ya, kuna peji ya umbea ambayo mkuti. Unaniuliza. Comment zote ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ya kwake. Sijui unanielewa. Kuna nini tena hapo? Siku wameingia live. Saba haijaisha tu umetoka kuoana. Ana piko zake dada yako. Bwana kaingia live, Insta live. Yeye ndo msoma comment bibi.
Na kutujibu juu.
Jamani msimfanye huyu. Nani yule? Anaitwa nani yule?
Nani?
Bosi wa nani leo? Wa timu yetu nani anaitwa nani?
Wa nini?
Ai, msimfanye huyu karibu.
GSM.
Sio karibu huyu. Dada macho makavu.
Tukaja kujadiliana hapa, jamani, ukiolewa unatakiwa ukae siku ngapi kwenye ndoa? Kwanza usikilize, si 7. Dada akaona 7 mbali.
Esma, nikusome komenti yako au? Esma, niisome komenti yako au? Au nipite kimya? Haya shoga yangu, nimekuelewa.